Kumbe producer Hezekia Miliashi amewekwa kituo cha polisi, amewekwa rumande kwa siku nyingi sasa, ni kama 5: Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi, Jumapili, leo Jumatatu, siku ya 5. Amewekwa rumande kwenye baridi kali, mahali penye maumivu ya namna kadha wa kadha, bila kosa lolote. Na hawa ndo wanaoitwa polisi, bila kosa lolote. Kwa taarifa kutoka chanzo kinachoaminika ambacho ni mama mchungaji Salome Mwampeta alienda kumuona leo Hezekia Miliashi toka siku ya Alhamisi mpaka leo Jumatatu alikuwa hajala chakula, na hata chai alikuwa anakunywa kwa kuipata mara chache sana, kwa kuwa hawa walikuwa wamekataliwa kuonana na ndugu zao. Yani ilikuwa ni vigumu sana anaenda kumuona kule polisi, kuruhusiwa kumuona. Sasa alichokisema ni kwamba mimi kinachonifanya nisile inaniuma. Kwa nini niko hapa polisi? Halafu toka nimekamatwa Alhamisi mpaka leo sijaambiwa nina kosa gani. Yaani nimechukuliwa kanisani toka Alhamisi mpaka leo sijaambiwa nina kosa gani, wala mimi sijaandika maelezo yoyote, sijaambiwa nina kosa gani. Swali ambalo ni la msingi sana, nyie polisi mnakamataje mtu ambaye hana kosa? Kama alikuwa na kosa siku zote hizi mnamwekaje rumande bila kumwandika maelezo? Toka haya Alhamisi, Ijumaa ilikuwa siku ya kazi kwa sheria yenu, kwa sababu nyie na serikali ni wale wale. Kwa sheria yenu masaa 24 mtu aitakiwa awe ameshapelekwa mahakamani. Producer Hezekia mpaka leo hajapelekwa mahakamani, leo Jumatatu, na huenda hamna hata mpango, labda hao wanasheria ambao wanawafosi muwapeleke, ndio mtawapeleka kwa fosi yao. Lakini ishu ilipo, kwa nini mtu toka ile Alhamisi Ijumaa hamkumwandika maelezo, hamjamwambia kosa? Yani ni kwa maksudi mmeamua kumtesa kisaikolojia. Mnakamata mtu bila kosa, mmechukua vyombo vya studio bila kosa. Enyi maskari, jueni neno hili ya kwamba jeuri na utawala wenu una mwisho. Narudia tena, enyi maskari, jueni neno hili ya kwamba jeuri yenu ina mwisho. Ni kweli nafahamu wazi hamuwezi mkawa na jeuri ya kuvunja kanuni na taratibu, isipokuwa nyuma yenu kuna watu. Ni lazima wako watu wanaowapa jeuri, wako watu wanaowapa jeuri. Haya, tuambie na wewe ni akina nani? Siwajui, ila niliwaambia jana ya kwamba yale maneno aliyoongea, kwanza mwimbaji aliimba mnatuona nyani, hakutaja ni serikali, hakutaja Rais Samia, hakutaja waziri, isipokuwa ninyi kwa matendo yenu wenyewe mioyo yenu imewachoma, au mioyo walio nyuma yenu, kwa sababu mle kwenye wimbo ule hakutajwa Andrew Kantimbo, hakutajwa RPC Kuzaga, hakutajwa IGP, isipokuwa nyie wenyewe kwa mioyo yenu na kujua matendo ya hao ambao wamewaajiri au wameweka hapo. Mnafahamu matendo yao na njia zao, ndio maana mmewakamata. Sasa kama hiyo haitoshi, ikiwa mmeshindwa kumwambia Hezekia Miliashi amekamatwa au yuko pale kwa mashtaka gani, maana yake pale mmemweka ili kufanya nini? Yaani nyie ni watu wa aina gani ambaye mnakamata mtu bila kosa, au mnakamata mtu ambaye hamwezi kumwambia kosa lake? Kwa sababu anachosema hamjamwambia kosa lake, hamjamwandika maelezo. Yaani nyie shida yenu inakuwa ni nini hasa? Kumlaza mtu siku zote hizi inakuwa ni nini? Yule mmemuona hivi nyie, hata tu mtu akiimba kwamba mnatuona nyani, hivi huyo ni binadamu kweli? Unaweza ukamlaza binadamu kwenye baridi kwa siku 5 ukamkatalia dhamana bila kosa? Unaweza ukamlaza binadamu kwenye baridi, unaweza ukamlaza binadamu kwenye baridi kwa siku 5 bila kosa? Unaweza wewe? Unakuwa na wewe ni binadamu, unakuwa na wewe ni moja kati ya watu.
Tunaweza kukuita ni watu. Sasa nyie askari nyie, subirini, subirini, dawa yenu inachemka, inachemka. Najueni ya kwamba mnashindana na mbingu, mbingu, hamshindani na Mbarikiwa wala na watoto wa Mbarikiwa. Na hivyo vifaa vya studio mtarudisha, mtarudisha kwa neno la Bwana, mtarudisha, mtarudisha hata Mbarikiwa afe. Tutakaobaki tutaongea, tutaongea, mtarudisha, mtarudisha tu. Mmezoea sana, na huenda mmezoea kufanya hivyo kokote, lakini hapa mtarudisha. Katika Luka 3:14, askari nao wakamuuliza wakisema, sisi nasi tufanye nini? Akawaambia, msidhulumu mtu wala msishitaki kwa uongo, tena msitoshewe na mshahara wenu, tena mtoshewe na mshahara wenu. Unaweza ukaniambia Ezekia Miriashi ana kosa gani? Kama ana mmemshtaki kwa uongo. Yani msije mkadhani kwamba tukimzungumzia labda Ezekia Miriashi ndio huyo Sifa Bujuni anakosa. Kosa hana. Tunafafanua tu kwa vipande vipande ili kwamba tu tunapata muda wa kufafanua vizuri, lakini tutawajia tena na tena na tena. Enyi uzao wa uovu ambao hamtaki maovu yenu yamulikwe na yaonekane, lakini tumeandikiwa na Biblia kwamba sisi tu nuru ya ulimwengu, tu nuru, tu watu wa kumulika. Na mimi nawaambia mjipange. Tatoa wimbo moja hivi, nitatoa singo moja hivi, taielewa tu. Tatoa, nitaongea, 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 nitaongea kwa sauti, kwa sauti ambayo itasikika. Mjipange na magereza na sero zenu na mateso mtakayo, lakini mjipange, mjue ya kwamba bado sauti ya utu na haki inapiga kelele. Bado sauti ya vilio vya Watanzania, vilio vya watu wanaolia Ngorongoro, wanaolia Bagamoyo, tunaolia umeme kukatakata, kazi zetu zinasimama. Bado sauti hiyo itaendelea kupiga kelele, itaendelea kuwa na nguvu, kuwa na nguvu, itaendelea kuwa na nguvu tu, itaendelea kuwa na nguvu tu. Na mjue haya mnayofanya, mnapelekea Watanzania wajue mioyo yenu ya kwamba ninyi mmekusudia kuendelea kututesa. Why? Kwa sababu yeyote anayelalamika mnamfinya. Kule kumfinya ni ishara ya kwamba mnataka watu wanapolalamika wao wanalalamikia tu chini chini huko, yaani umeme unakata, ila wakilalamika waziwazi mnamfinya, mnawatisha watu. Tangu enzi kina Inshallah mmewatisha akina Wabukusi mliowakamata mkawapa kesi ya uhaini. Nyie mnaonyesha kabisa ya kwamba mnayo dhamira ya dhati ya kuendelea kututesa na kutuumiza Watanzania. Ni ishara za wazi, mnayo hiyo dhamira. Serikali hii mnaonyesha, na polisi mnawasaidia kuonyesha hiyo dhamira. Ndicho mnachokifanya na ndicho kinachoonekana kwenye haya mnayofanya. Sauti ya mtoto wa mtu aliyetoka nyikani, tengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Kila kilima na vilima vitashushwa, na kila bonde litainuliwa, kila palipoparuzwa patasawazishwa. Naye ni heri kila mtu atakayekamatwa, atakayeteswa, atakayefungwa na hata kuuawa katika Bwana tangu sasa, pate kupumzika baada ya tabu zake. Maranatha,